Wewe uliopewa gari alafu unasema kwamba umechukuliwa nyota yako. Hiyo nyota yako kabla ya kuja Ngurumo ya Upako ilikufanyia nini? Kwa sababu kabla ya kuja Ngurumo ya Upako, Goodluck Gozbert ulikuwa unateseka, ulikuwa unanisumbua mimi na kuombea silali, unanisumbua na kubeba kwenye maombi kukuondoshea miungu migeni ya kuzimu yaliyokuwa yanakutesa. Leo unakuja kuchoma gari, ninakuomba nenda ukatoe sadaka ukombozi, tafuta sadaka ukombozi shilingi 3,600,000 uniletee mimi Apostle Sam, baba yako ninaokubebaga kwenye maombi, nirudi tena mlimani kuja kukuombea kwa sababu umeniaibisha. Ya Goodluck Gozbert kufika kwa nabii mkuu, chanzo ni mimi Apostle Sam. Tulikutana wakati fulani nilikuwa nasafiri, tukasalimiana, ni tukaongea mawili matatu, kwa sababu unajua mtu ukishakuwa na upako, mtu akikuona ile upako inamtrack, inamfutisha, inamfuta, inakuja kwake. Akanisalimia, akanieleza, akaniambia matatizo anayopitia, changamoto, ndoto mbaya anazoziota, kwa sababu Goodluck Gozbert mara nyingi usiku ana ndoto mbaya, huwa anafukuzwa na fisi, mara nyingine usiku anatokea na majinamizi. Tangu mwaka 2009 kuna majinamizi yanamtokea Goodluck Gozbert katika usingizi, mizimu yale migeni unajua. Hallelujah. Shalom. Apostle Sam, nabii wa marejesho. Ni mtoto wa nabii mkuu Dr. Joe Devi. Niko mahali hapa tena siku ya leo, nina mawili matatu ya kuzungumza. Kikubwa kilichoniweka hapa siku ya leo ni mambo yanayo trend kwenye mitandao ya kijamii ya ndugu yetu Goodluck Gozbert, ambao miungu migeni inamtesa, miungu ya babu zake zinamtesa. Mimi ndio nimedumu kumuombea Goodluck Gozbert na dumu kumbeba kwenye maombi tangu mwaka 2017. Mimi ndio mtumishi wake, baba yake wa kiroho ninaomlea, ninaokuwa namhudumia na kumshauri kuhusu hayo miungu yanayomtesa ya babu zake, ambao baada ya kushindwa kuishi maisha ya nidhamu katika Kristo, yamekuja kumchizisha, amekuja kuchizika tangu mwaka jana mwezi wa 9, na sasa ameshaanza kuwa anachoma vitu. Kwa hiyo ameanza kuwa anachoma vitu. Na hiyo gari mnaoiona kwamba Goodluck Gozbert amekuja kuchoma, hiyo ni kitu ambacho kabla wiki mbili zilizopita Goodluck Gozbert alianza kuchoma nguo za ndani, chupi mbalimbali, alianza kuchoma nguo za ndani. Alinipa hiyo taarifa, nilipewa hiyo taarifa na watu waliokuwa karibu naye. Alianza kuwa anachoma vitu. Kwa hiyo yale miungu yakaanza yanamtumikisha, akidai kwamba ameibiwa nyota na nabii mkuu. Nataka nikwambia kwamba hakuna mtu anaweza kumuibia nyota mtu aliyeokoka. Wala nabii mkuu hawezi kumuibia maskini ya aina yoyote nyota, kwa sababu nabii mkuu kwenye karne hii hahitaji kitu chochote. Mimi ni mmoja miongoni mwa watu ambao nimefaidika na mambo mengi sana na nabii mkuu. Kama unavyoniona mimi nina magari zaidi ya mawili. Mimi nina viwanja zaidi ya 10 na zote nimepata kwenye madhabahu ya kinabii. Kiwanja cha mwisho nilionunua nikiwa kwenye madhabahu ya Ngurumo ya Upako kwa nabii mkuu, nimenunua shilingi milioni 34. Na hiyo ni baraka kutoka kwenye madhabahu ya Ngurumo ya Upako chini ya nabii mkuu Dr. Joe Devi. Gari ninayoendesha hii hapa ni gari ya tatu iliyopewa. Hii ni gari yangu ya shamba na gari yangu ya kutembelea nimeiacha kaushi tangu jana. Kwa hiyo nataka niwaambie nyinyi ambao mnaendelea kumsikiliza Goodluck Gozbert, ninataka niwaambie kwamba nawaombeni wa Tanzania tushike maombi, tumuombee kijana wetu Goodluck Gozbert kwa sababu anatumikishwa miungu migeni ya babu zake zinazomtesa. Mimi ndio baba yake ninaomuombea kila siku, baba yake wa kiroho ninaomuombea kwenye maombi. Akinisumbua usiku na mchana silali, kwa sababu hiyo miungu migeni huwa mara nyingi inamtokea, inamfanya vitu vingi ambavyo vingine sipendi kuvieleza. Nadhani nyinyi ni watu wazima, mnaweza mkaelewa vitu ambavyo vinamtokea Goodluck Gozbert usiku na zile miungu migeni zikiendelea kushughulika kufanya vitu vingine ambavyo ni aibu. Kwa hiyo ninataka nikwambie tusimhukumu wala tusifurahie kwa jambo alilolifanya. Tumuombee Mungu sana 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 sana, angalau Goodluck Gozbert neema ya Mungu iweze kumhifadhi. Kwa sababu nilivyokuwa kwenye maombi hata siku ya juzi niliona Goodluck Gozbert mambo yake anaenda kufa sana. Goodluck Gozbert anaenda kufutika katika ramani na tamthilia ya mziki na kuhubiri. Nilisikia aliniambia mara mwisho anaenda kufungua kanisa, nikamwambia hapana. Akafungua kanisa. Siku ya kwanza, siku ya tatu akapigwa na mapepo. Mapepo yakalipuka kanisani yakampiga. Nikamwambia tulia kwanza, uwe na utulivu, kwa sababu bado miungu migeni inakutumikisha, miungu ya kuzimu inakutumikisha.
Kwa hiyo nimebaki kumuombea mara nyingi sana, na Watanzania ninawaomba tumuombee Goodluck Gozbert aweze kuokoka, kwa sababu bado hajaokoka, anatumikishwa na laana za mizimu, anatumikishwa na miungu migeni, na ndio maana anashindwa kutumia neema ya Mungu aliyopokea kwa nabii mkuu. Kitu chochote nabii mkuu akikupa, hata kama ni senti moja, lazima historia yako ibadilike. Nabii mkuu aliwahi kunibariki, aliwahi kuja kanisani akatukuta tu akatubariki hela ya kula. Alinipa shilingi 10,000 nakumbuka. Hiyo shilingi 10,000 niliyochukua kwa nabii mkuu mpaka leo imefika shilingi milioni 5. Wewe uliopewa gari alafu unasema kwamba umechukuliwa nyota yako. Hiyo nyota yako kabla ya kuja Ngurumo ya Upako ilikufanyia nini? Kwa sababu kabla ya kuja Ngurumo ya Upako, Goodluck Gozbert ulikuwa unateseka, ulikuwa unanisumbua mimi na kuombea silali, unanisumbua na kubeba kwenye maombi, kukuondoshea miungu migeni ya kuzimu yaliyokuwa yanakutesa. Leo unakuja kuchoma gari, ninakuomba nenda ukatoe sadaka ukombozi, tafuta sadaka ukombozi shilingi 3,600,000 uniletee mimi Apostle Sam, baba yako ninaokubebaga kwenye maombi, nirudi tena mlimani kuja kukuombea kwa sababu umeniaibisha. Mwanangu Goodluck Gozbert ninaokubeba kwenye maombi mara kwa mara kukuombea mizimu yanayokutesa, naomba uje utubu jambo linalokusumbua kwa sababu umekosea ufalme wa mbinguni. Ni aibu sana mtu uliookoka ukasema unaibiwa nyota yako. Ni aibu sana mtu uliookoka ukasema ya kwamba kuna vitu ambavyo vinakutesa. Nataka uokoke na utubu kitu ulichokifanya. Na ninaongea kama Apostle Sam ambao mara nyingi ninadumu kukuombea ya kwamba acha hiyo tabia, utubu. Nabii mkuu Dr. GeorDavie ni tunu ya taifa, ni tunu ya ulimwengu. Kila aliyebahatika kukanyaga mbele ya madhabahu ya Ngurumo leo anakula matunda. Nabii mkuu amegawa magari zaidi ya 360. 360 amegawa kwa watu, na wote wanakula maisha, na wengine wanaishi, na wengine wanatembelea magari, wanatembelea kwenye manyumba mbalimbali. Kitu kinachokutesa, umekosa nidhamu katika maisha. Kubali kuokoka, achana na mambo ya kutumikia miungu migeni ya babu zako unaotumikia. Acha, okoka Goodluck Gozbert, okoka, mpokee Bwana kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako ili mambo yako yakae sawa. Achana na miungu migeni unaotumikia, kwa sababu miungu migeni mara nyingi na kutokea usiku. Mara unanitokea Apostle Sam, miungu migeni inanifanya vitu mbalimbali. Mara unasema umepigwa huku, mara umesema umepigwa huku, unanichanganya. Mara nyingi unaniambia kwamba miungu migeni unaota mara yamekutokea, mara yamekutokea, mara yamekubeba. Jamani, ukiokoka yatakuachia. Ndio maana uchizi umekuanza, umeanza kuchanganyikiwa paka umechoma vitu vya ndani, nguo vya ndani, ukatoka kuchoma nguo vya ndani, umeenda kuchoma gari uliopewa na nabii mkuu. Hiyo gari bora ungepeleka kwa watoto yatima, ungeenda kuiacha huko, au ungerudisha kwa nabii mkuu mtakatifu wa Mungu, ukasema nabii mkuu, hiyo ya gari ninakurudishia, kwa sababu gari uliopewa umepewa tangu mwaka 2021, miaka mitano mpaka leo ndio unakuja kugundua kwamba madhabahu haikuwa sahihi. Miaka mitano leo ndio unakuja kugundua kwamba madhabahu haiko sahihi. Miaka yote ulikuwa wapi? Unanisumbua, kumbe bado haujatulia kwenye akili. Ninakuombea rehema mbele za Mungu. Na kuombea rehema mbele za Mungu Goodluck Gozbert kwa yale ulioyafanya. Natafuta sadaka 3,600,000 ya ukombozi. Nirudi tena magotini pa Bwana nikaseme na Mungu akusamehe ili uwe salama, kwa sababu maisha yako mbele ya ufalme wa Mungu haijapendeza ufalme wa Mungu. Utubu jambo lililolifanya, miungu migeni yanayokutumikisha ya kuzimu ya kuache. Ya Goodluck Gozbert kufika kwa nabii mkuu, chanzo ni mimi Apostle Sam. Tulikutana wakati fulani nilikuwa nasafiri, tukasalimiana, ni tukaongea mawili matatu, kwa sababu unajua mtu ukishakuwa na upako, mtu akikuona ile upako inamtrack, inamfutisha, inamfuta, inakuja kwake. Akanisalimia, akanieleza, akaniambia matatizo yanayopitia, changamoto, ndoto mbaya anazoziota, kwa sababu Goodluck Gozbert mara nyingi usiku ana ndoto mbaya, huwa anafukuzwa na fisi, mara nyingine usiku anatokea na majinamizi. Tangu mwaka 2009 kuna majinamizi yanamtokea Goodluck Gozbert katika usingizi. Mizimu yale migeni. Unajua kama mtu hujaokoka kuna mizimu mara nyingi na kutokea. Ndio kitu baada ya hapo akawa anatembea kwenye makanisa mbalimbali, makanisa mbalimbali, mpaka siku akakutana na mimi, nikaweza kumuombea akapata nafuu, akaniambia baba wako wa kiroho ni nani, nikamuelekeza upendo alionao baba yetu nabii mkuu, mpaka akafika nafasi ya kufika kwa nabii mkuu. Na alipofika kwa nabii mkuu, nabii mkuu alimuonea huruma sana, ni baba wa wote. Alimuona mateso aliyokuwa anaishi. Alikuwa mtu ambaye alikuwa anasikika kabla, alikuwa anasikika sikika, lakini anaishi kwenye madeni masugu, anafukuzwa fukuzwa kwenye Nyumba za kupanga, gari anayotembelea ni ya deni. Hali alikuwa anatembelea akasema kwamba gari ninayotembelea hii hapa nimenunua, lakini bado sijamaliza mkopo, nadaiwa. Roho wa Mungu akamgusa nabii mkuu Dr. GeorDavie akasema, wewe ni mwanangu, naomba nikunyanyua. Akamsapoti gari aliyopewa, akapewa na shilingi milioni 2. Na baada ya kupewa alinitafuta mimi Apostle Sam, nabii wa marejesho. Aliponitafuta akaenda akanisema, akaniambia umedumu kuniombea mpaka nikafika kwa nabii mkuu. Akaenda akanunua nyama, tukala nyama yeye na Goodluck Gozbert na marafiki zake waliokuwepo siku ile. Tulivyokula nyama akanipa shilingi 200,000 kama shukurani, akaniambia nakusapoti 200,000. Akanisapoti shilingi 200,000 kama sadaka shukurani. Nikapokea, nikamwambia nenda ukajipange utolee fungu la 10 gari uliopewa ili uendelee kuenjoy matunda ya kimungu. Akaondoka zake. Baada ya kuondoka akaendelea kujichanganya na mambo ya kidunia. Yale miungu migeni ya kuzimu yakaendelea kumfuatilia kwa sababu hataki kuwa muombaji wala hataki kuwa mnyenyekevu. Anajichanganya na nyimbo za Bongo Flava, anajichanganya kwenye vilabu, anajichanganya kwenye vitu ambavyo havipo. Hizo miungu migeni ya kuzimu yakaendelea kumtokea na kumtesa na kumtesa na kumtesa mpaka akapotea kwenye tamthilia ya mziki. Hiki kilichomfanya apotee sio watumishi wa Mungu, ni yeye mwenyewe kajipoteza kwa kutoachana na miungu migeni, kutoachana na miungu migeni na tabia zake mbaya mbaya ambayo anatumika nazo, ndio kilichomfanya akapotea. Mpaka mara ya mwisho mwaka jana nilivyoweza kumuona, kwa sababu mimi siwasiliane naye, ila tunakutanaga tu mara nyingi, nikiwa nasafiri nakutana naye, nikiwa naye nakutana naye. Nikakutana naye nikamwambia, Goodluck Gozbert, mbona unadumu kuchakaa? Alilia mbele yangu zaidi ya nusu saa. Nikamwombea akanyanyuka. Nikamwambia nenda kawe kwa Apostle Boniface Mwamposa. Kama mliona klipu alivyokuwa anakumbatiana na Mwamposa. Kufika kwake pia kwa Mwamposa, mimi ndio sababu, mimi ndio niliyomshauri nenda kwa Mwamposa, kwa sababu mimi nimekuwa busy na safiri nchi mbalimbali katika ulimwengu wa roho kuwaombea viongozi mbalimbali. Nenda huko ukaombee kwa sababu unanichosha, hutaki kubadilika. Alienda huko na baada ya hapo hakuendelea kuwa mnyenyekevu pale. Na sasa usipokuwa mnyenyekevu kumtumikia Mungu na kujitoa na kuachana na tabia chafu chafu, yale miungu migeni yakaendelea kumtesa, yakawa yanamtokezea usiku. Yanamtokezea usiku. Goodluck Gozbert, vitu vinamtokezea, mateso, akawa anateseka, anapigwa na miungu migeni. Nikamwambia kubali kuokoka, achana na vitu vya dunia. Anaendelea kujichanganya mpaka akaja akachoma nguo zake za ndani, mpaka akachoma na gari. Namuombea rehema. Alimwambia hii gari ninakupa kama zawadi, utazunguka nao nchi nzima kwa ajili ya kazi ya Mungu. Akamwambia sauti yako itaendelea kusikika. Itaendelea kusikika. Unabii ulikuwa iko sahihi. Jambo lolote nataka nikwambie, unapopewa unabii na mtu wa Mungu, kazi itabaki wewe kuitumikia ile unabii. Goodluck Gozbert alipopewa unabii ya kwamba gari utazunguka nchi nzima na utadumu kusikika, hakusimama kuendelea kuipandia mbegu, kuitolea sadaka kauli ya nabii mkuu. Alipokea, akaliacha, akalitupa neno la kinabii, akaendelea na mambo yake ya kidunia. Kwa hiyo aliacha neno la kinabii huko huko, akaendelea kuteseka. Kwa sababu angechukua lile neno la nabii mkuu akaipandia mbegu sadaka, akaendelea kulikiri, leo angekuwa ni mtu mkubwa sana. Lakini kwa sababu bado naendelea kumuombea, mimi nimeacha mambo makubwa, nimeacha mambo yangu mengi, na dili kumuombea Goodluck Gozbert mpaka atakapopona akili yake, kwa sababu leo tunapozungumza akili yake haiko sawa. Mnamsikiliza mtu ambao miungu migeni inamtesa, hayuko sawa kiufahamu. Apostle Sam mimi ndio najua ambao namuombea tangu mwaka 2010 na namuombea, akili yake haiko sawa, na ndio maana na msimamo. Wanaozungumza, yani ukimkuta mtu anayesema ukienda kwa nabii mkuu anachukua nyota yako, kabla hujaja kwa nabii mkuu jitathmini kwenye maisha yako kwanza. Hiyo nyota yako imekutendea nini kabla hujaja kwa nabii mkuu? Hakuna nabii mkuu anaweza kuchukua nyota yako. Kwa nabii mkuu hakuna nyota inayochukuliwa. Watu wanakuja kwa nabii mkuu, wanaponywa, wanapokea utajiri, wanapokea uzima, wanawekwa huru. Hakuna nyota yoyote inayochukuliwa kwa nabii mkuu. Nabii mkuu sio mganga wa kienyeji. Hakuna mtu anayechukuliwa nyota. Nabii mkuu angekuwa anachukua nyota leo tusingekuwa tunanawiri. Leo mimi ni miongoni mwa mimi leo ni miongoni mwa mitume ambao utajiri wao, utajiri inakuwa kwa sana. Sana utajiri wangu Apostle Sam inakuwa kwa sana Tanzania. Unakuwa kwa sana. Angalia kitu, angalia chombo ninachoitembelea, chombo cha Apostle Sam, uchumi wangu inakuwa kwa sana. Angalia, mimi ninakuwa uchumi wangu inakuwa kwa sana kwa ajili ya nabii mkuu Dr. GeorDavie. Ndinga ninayotembelea kitu safi mwaka 94, lakini inapigwa ng'aa, iko vizuri.
Nikipewa neno moja kumshauri Goodluck Gozbert, siwezi kuongea na mtu ambao bado anatumikishwa na miungu ya kuzimu. Nitakachokifanya nikipewa dakika moja kuongea nao, namkamata nampeleka mlimani maombi ya siku 42. Hiyo ndio dawa yake. Goodluck Gozbert anahitaji maombi ya siku 42. Kwa hiyo ninaomba, sitaweza kuongea naye kwa sababu ya akili yake kwa sasa haiko sawa. Miungu migeni inamtumikisha. Goodluck Gozbert ana ndoto mbaya, anarukaruka usiku akilala. Mara nyingi ananiambia zile miungu zinamtokea. Kwa hiyo siwezi kuongea naye, msiongee naye kwa sasa, tunahitaji kumuombea ili Mungu amrehemu. Na anahitaji maombi ya siku 42 tu ndio atapona, na sadaka 3,600,000.